Turi abarwayi ni uko turushana gusa uburwayi ko bungana.
Sisi ni wagonjwa, tunazidiana tu kiwango cha ugonjwa.
Yesu niba wifuza ko akubera umwami, agomba kuba umwami w'ubuzima bwo mu mutwe.
Kama unatamani Kristo awe Bwana, lazima awe kiongozi wa maisha yako kichwani.
Ikindi, agomba kuba umwami w'uburyo ukontorora umujinya wawe.
Lazima awe Bwana wa namna gani una deal na hasira zako.
Mutekereza ko umujinya ari icyaha?
Nafikiria hasira ni dhambi?
Yego cyangwa oya?
Ndiyo ama hapana?
Umujinya ntabwo ari icyaha.
Hasira si dhambi.
Ntabwo ari icyaha.
La, si dhambi.
Ni alarme Imana yashize mu muntu
Ni ala Mungu ameweka kwa mtu
ikubwira ngo nurenga aho ugeze
inayokuambia ukipita pale utafanya kosa.
urakora amafuti. Imiryango tuvukamo
Familia ambamo tunazaliwa
harimwo imivumo y'uruhererekane rw'ubusambanyi,
kuna laana ambazo zinaambatana na uzini.
harimwo imivumo y'uruhererekane rwo kwiyahura,
Kuna laana ambazo zinaambatana na kujitia kitanzi.
harimwo ibintu utakwifuza kuraga umwana wawe.
Kuna vitu ambavyo huwezi tamani kumrithi mtoto wako.
Kuko abantu bitwa abakristo barashaka gusigarana izina rya Kristo gusa,
Watu wanaitwa Wakristo, wanataka wabaki na jina la Kristo tu, na Kristo si kichwa chao.
Kristo atari umutwe wabo, badahinduka ngo base nawe, batari mu buyobozi bwa Kristo, hanyuma Kristo akababeshaho gusa.
Hawabadiliki wafanane naye, hawako katika uongozi wa Kristo. Alafu Kristo afanye tu akae.
Hari ukuntu njya nibaza, abantu Kristo atunze bose baramutunze.
Kuna swali mimi hujiuliza. Je, wale watu wote Kristo wanatunza wao wanaye?
Uzi abantu Kristo agaburira ku munsi?
Unajua watu Kristo analisha kila siku.
Reba abashumba n'abana babo,
Angalia wachungaji na watoto wao.
ugerekeho imiryango ya gikristo ku isi hose,
Ongezea familia za Kikristo kila mahali.
ugerekeho abaririmba gospel bataravutse ubwa kabiri.
Uongezee waimbaji wa nyimbo za Injili.
Hari n'abafite ibitangazamakuru bya gikristo batarakira Yesu muri bo.
Kuna wale ambao wana vyombo vya habari vya Kikristo tu na hawajapokea Kristo.
Yani muri aka karere ubukristo ni ikintu gishobora kugutunga.
Katika mtaa huu Ukristo ni kitu kinachosababisha uishi.
Abo Kristo atunze bose baramutunze,
Je, wale wote Kristo anatunza wako naye?
kubera ko umwuka yumva undi mwuka, amaraso ahamagara andi maraso, hanyuma intege nke zihamagara izindi ntege nke.
Maana roho husikia roho mwingine, damu huita damu nyingine, udhaifu huita udhaifu mwingine.
Simbasabye ngo twemeranywe,
Sisemi tukubaliane sote,
ariko ndabizi ko ariko bimeze.
lakini najua iko hivyo.
Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uhitamo inshuti.
Yesu anastahili kuwa Bwana wa vile unachagua marafiki.
Hari abakobwa barongowe ku maherere, barongorwa n'abahungu batari bo, kubera bahawe pasi n'abandi bantu batari beza.
Kuna wasichana waliolewa vibaya kwa maana walipewa hiyo pasi na mwingine ambaye si mzuri.
Hari abahungu bashatse abakobwa batagomba gushaka kubera ko babaye inshuti n'abantu batari beza.
Kuna vijana walio wasichana hawakustahili kuoa maana walikuwa marafiki na watu hawakustahili kuwa marafiki nao.
Hari abagabo n'abagore bahombye muri bizinesi zabo kuko bagiriwe inama n'abantu batabakunda.
Kuna watu
Yesu ashimwe cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nishimiye kubana namwe.
Nafurahia kuwa nanyi.
Ndashima Imana yanciriye inzira nkaba mbashije kugera hano.
Nashukuru Mungu aliyenipa njia nikaweza kufika hapa.
Reka mbanze nshime abashumba.
Kwanza nishukuru wachungaji.
Ubwo ndashima ubutumire.
Nashukuru kwa mwaliko wenu.
U Rwanda rufite abavugabutumwa benshi cyane,
Rwanda ina wainjilisti wengi sana.
kuba ari nge mwahisemo, Imana ibahe umugisha.
Kwa mimi ndio mlichagua, Mungu awabariki.
Ari nge ari namwe twese dutegereje kumva icyo Imana ishaka.
Mimi hata nanyi tunatarajia kusikia kile Mungu atakachonena.
Abazi ko ndi hano bampaye intasho, mwakira intasho zabo.
Wale wanajua niko hapo wamenipa salamu, mpokee salamu zao.
Hanyuma bambwiye kuvuga kuri topic ikomeye.
Wameniambia kuzungumzia mada hii nzito.
Nanjye numva mfite amatsiko kumenya icyo Imana ishaka kuvugana natwe inyuriye muri aya magambo.
Nami nasikia nina shauku ya kujua kile Mungu atanena nasi kupitia kwa maneno haya.
Ndashaka kuzavuga ku bintu bibiri.
Ningetamani kunena kuhusu mambo mawili:
Ndashaka kuzavuga ku itorero na Kristo,
kanisa na Kristo,
hanyuma mvuge ku rugo.
alafu kuhusu familia ama ndoa.
Nzagerageza kubihuza.
Tajaribu kuyapatanisha yote.
Ejo dufite amahugurwa y'abadamu gusa,
Kesho tuna mafundisho wa mama tu.
hanyuma nimugoroba tuzakomeza n'inyigisho zisanzwe.
Jioni tutaendelea na mafundisho ya kawaida.
Ku wa gatandatu abagabo n'abagore bose barararitswe mu gitondo,
Jumamosi wake na waume nyote mnaalikwa asubuhi.
hanyuma nimugoroba tuzakomeza n'iteraniro.
Jioni tutaendelea na ibada ya kawaida.
Ibyo ku cyumweru ntabwo mbizi.
Ya Jumapili sijui.
Yego, nagira ngo dusome Abefeso 5:21
Natamani tusome Waefeso 5:21
kugeza 24. Uyu munsi ni ho ndi bugere.
hadi 25. Leo nitafika pale.
Umurongo wa 21 haravuga ngo: kandi mugandukirane kubwo kubaha Kristo, kubwo kubaha Kristo. Bagore, mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira Umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nk'uko Kristo ari we mutwe w'itorero, ari ryo mubiri we, ari nawe mukiza waryo. Ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo, abe ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Muri aya magambo nsomye,
Kwa maneno haya ambayo nimesoma
uyu munsi ndashaka kuvuga umugore nk'itorero,
leo, natamani kunena mke kama kanisa.
hanyuma ejo nzavuga umugore nk'umugore nyine,
Kesho nitasema mke kama mwanamke ndio.
hanyuma ndashaka kuvuga umugabo nka Kristo.
Na kisha niseme mume kama Kristo.
Itorero ni iki?
Je, kanisa ni nini?
Iyo Bibiliya ivuga ngo bagore mugandukire abagabo, umugore ni iki? Itorero ni iki?
Biblia inasema ninyi wake watini waume zenu. Mke ni nini? Kanisa ni nini?
Sinzi niba ndibubone igisobanuro kiri ukuri cyane,
Sijui kama nitapata maana iliyo ya kweli zaidi.
ariko itorero ni abantu bashizwe ku ruhande,
Lakini kanisa ni watu waliowekwa kando.
ni abantu bakize kurimbuka by'iteka.
Ni watu waliokoka kutoka kwa kuangamia kwa milele.
Niba mwibuka inkuru yo muri Egiputa, igihe Imana yari igiye kurimbura abana b'imfura bo muri Egiputa,
Kama mnakumbuka taarifa ya Misri wakati Mungu alitaka kuangamiza watoto kifungua mimba wa wana wa Misri,
Imana yababwiye ngo basige amaraso ku nkomanizo z'umuryango,
Mungu aliwaambia wapake damu katika nguzo za milango.
hanyuma ababikoze bakize urupfu rw'abana b'imfura.
Waliofanya hivyo waliokolewa kutoka kwa kifo cha wana vifungua mimba.
Itorero ni abantu bashizwe ku ruhande bakira kurimbuka by'iteka.
Kanisa ni watu waliowekwa kando wakaokolewa kutoka kuangamia.
Ntabwo rero bakitubara mu masekuruza.
Hawatuhesabu tena katika vizazi.
Ntabwo bivuze ko utavuka mu muryango kwa runaka,
Haimaanishi kwamba hujazaliwa kwa familia fulani,
ariko agaciro ubiha
lakini dhamani unapatia hayo.
gashobora kuba kagaragaza ko uri mu itorero cyangwa utari mu itorero.
Inaweza dhihirisha kama uko kanisani ama hauko.
Ndabizi ko mwe muri abantu bakabya ibijyanye n'imiryango.
Najua nyinyi ni watu mnazidisha ikifika kwa familia.
Muri weekend nari ndi ahantu mu giterane hari iwacu,
Weekend nilikuwa kwa mkutano kule kwetu.
tugisoje umusaza nshira ku ruhande ngo uri mwene nde,
Tulipomaliza mzee mmoja akaniweka kando akaniuliza, wewe ni mtoto wa nani?
ubwo yagira ngo nivuge muri bwa buryo,
Alikuwa anafikiria nijitambulishe kama vile wamezoea.
mpita ndavangirwa
Nami nikachanganyikiwa pale.
kubera ko ntabwo mbizi biriya.
Kwa maana yale mimi siyajui.
Yani icyo nashaka kuvuga ni iki: imiryango tuvukamo
Kile nataka kusema ni nini? Familia ambamo tunazaliwa
harimwo imivumo y'uruhererekane rw'ubusambanyi,
kuna laana ambazo zinaambatana na uzini.
harimwo imivumo y'uruhererekane rwo kwiyahura,
Kuna laana ambazo zinaambatana na kujitia kitanzi.
harimwo ibintu utakwifuza kuraga umwana wawe.
Kuna vitu ambavyo huwezi tamani kumrithi mtoto wako.
Iyo ukomeza rero kwibara nk'uwo muri bariya,
Unapoendelea kujihesabu miongoni mwa wale,
reka mbivuge mu magambo yoroshe.
niseme kwa maneno rahisi,
Abahungu banjye njya mbicaza nkababwira ngo hari amahitamo abiri mufite.
vijana wangu huwa nawakalisha nawaambia mna chaguo mbili.
Nimwikonegita kuri mu muryango mvukamo,
Mkijiunganisha kwa familia ninamozaliwa,
harimwo ibi n'ibi n'ibi bibi,
kuna haya na haya na haya mabaya.
ingaruka zizababaho ni izi n'izi n'izi.
Madhara itakuja kwenu ni haya na haya.
Ariko nimuhitamwo Yesu, mugakorera Imana nk'uko nyikorera, muzagira imigisha yo Bibiliya ivuga.
Lakini mkichagua Yesu, mtumikie Mungu kama vile namtumikia, mtakuwa na baraka ambazo Biblia husema.
Ngasoza mbabwira ko umugisha mfite ntabwo ari umuvukana n'uva amaraso ya Yesu.
Namaliza nikiwaambia baraka ninayo si kutoka kwa kuzaliwa.
Kwangu bali ni kutoka kwa Yesu.
Hanyuma barakuze, bagomba kwihitiramo.
Wamekomaa, wanastahili kuchagua wenyewe.
Ntabwo bivuze ko tutavuka hariya, no kuba tuhavuka ntacyo byari bidutwaye,
Haimaanishi hatuzaliwi pale. Hata kuzaliwa pale haina chochote inahusu.
ariko mu bijyanye n'ubwami bw'Imana turi abantu bashyizwe ku ruhande.
Lakini kwa ufalme wa mbinguni ni watu waliowekwa pembeni.
Petero yaravuze ngo mwebweho muri ishyanga ryera, muri abami n'abatambyi.
Petro alisema nyinyi ni taifa takatifu, nyinyi ni wafalme na makuhani.
Afite Imana yaduhaye ikintu cy'agaciro ku buryo gukomeza kwibara hariya,
Mungu alitupa kitu cha thamani kiasi kwamba kuendelea kujihesabu pale
yani kuhibara nta nico byari bitwaye, ariko gerageza witandukanye n'ikintu kibi cyose
haikuwa shida kuwa pale. Lakini jaribu jitenganishe na kila kitu kiovu,
kijyanye n'umwuka,
iwe kiroho,
kijyanye n'imyumvire,
iwe mambo ya kuelewa vitu,
hanyuma ukomeze ube umwana w'Imana.
na uendelee tu kuwa mwana wa Mungu.
Ibyo ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye.
Hiyo yote ni sawa. Ni sawa tu.
Twagize amahirwe yo guhabwa icy'ingenzi.
Tumeneemika kupewa kitu muhimu.
Amen.
Amen.
Urabizi ko washyizwe ku ruhande,
Je, unajua umewekwa pembeni?
uzi ko uri umwana w'Imana.
Je, wajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu?
Hano Paul yatangiye avuga ngo bagore.
Paulo ameanza kusema wake.
Iyo bivuga umugore bivuga itorero.
Akisema mke anasema kanisa.
Ikibazo kihaba ni iki?
Shida iliyopo ni gani?
Ni ugushaka gufata impu zombi, gushaka gufata impande ebyiri.
Ni kutaka kushika pande mbili.
Ukabona umuntu si umupagani,
Unakuta mtu si mwenye dhambi, lakini bado si mwana wa Mungu sana.
ariko si n'umwana w'Imana cyane. Hanyuma igitungurana ni ugukomeza kwifata nk'aho utazi ko washyizwe ku ruhande.
Kile ambacho kinashangaza ni kuendelea kujichukulia kama hujui kwamba umewekwa pembeni.
Muzi abantu bateye ibibazo mu butayu,
Unajua watu walileta shida nyikani.
ni abantu bavuye muri Egiputa
Ni watu waliotoka Misri
bazana Egiputa muri bo, ngo bakomeza kwifuza amadegede na tungurusumu,
wakaleta Misri ndani yao, wakaendelea kutamani malenge na kitunguu saumu, wakaisha na tamaa jangwani.
bicigwa no kwifuza mu butayu. Kubera iki? Ntabwo bari bazi agaciro ko kuba ari Abisirayeli Imana igiye kubaha Kanani.
Hawakuwa wanajua thamani ya kuwa wana wa Israeli wanaopewa Kanani.
Aha nicyo tugomba gukuramo ni iki?
Kile tunasoma pale ni nini?
Hari igihe tuva hariya tugakurayo imyumvire,
Kuna wakati tunatoka pale na fahamu zake,
ntitukifate nk'abantu bavutse ubwa kabiri,
hatujichukuli kama watu waliozaliwa mara ya pili.
ntitubeho nk'abana b'Imana.
Hatuishi kama wana wa Mungu.
Hanyuma iyo Bibiliya ivuga umugabo ivuga Kristo.
Biblia ikisema mume yasema Kristo.
Bibiliya iravuga ngo mu minsi y'imperuka
Biblia inasema kwa siku za mwisho
abakobwa barindwi bazahitamwo babwire umugabo umwe,
wasichana 7 wataambia mume mmoja,
turashaka kwitirirwa izina ryawe,
tunataka kuitwa kwa jina lako, hatutaitisha chochote kwako, tutajivika, tujitafutie chakula.
ntaco tuzakugoza, tuziyambika, twirishe, icyo dushaka no kwitirirwa izina ryawe gusa.
Kile tunataka ni kuitwa tu kwa jina lako.
Ikibazo gihari ni iki?
Shida iliyopo ni gani?
Ni uko abantu bitwa abakristo barashaka gusigarana izina rya Kristo gusa,
Watu wanaitwa Wakristo, wanataka wabaki na jina la Kristo tu, na Kristo si kichwa chao.
Kristo atari umutwe wabo, badahinduka ngo base nawe, batari mu buyobozi bwa Kristo, hanyuma Kristo akababeshaho gusa.
Hawabadiliki wafanane naye, hawako katika uongozi wa Kristo. Alafu Kristo afanye tu akae.
Hari ukuntu njya nibaza, abantu Kristo atunze bose baramutunze.
Kuna swali mimi hujiuliza. Je, wale watu wote Kristo wanatunza wao wanaye?
Uzi abantu Kristo agaburira ku munsi?
Unajua watu Kristo analisha kila siku.
Reba abashumba n'abana babo,
Angalia wachungaji na watoto wao.
ugerekeho imiryango ya gikristo ku isi hose,
Ongezea familia za Kikristo kila mahali.
ugerekeho abaririmba gospel bataravutse ubwa kabiri.
Uongezee waimbaji wa nyimbo za Injili.
Hari n'abafite ibitangazamakuru bya gikristo batarakira Yesu muri bo.
Kuna wale ambao wana vyombo vya habari vya Kikristo tu na hawajapokea Kristo.
Yani muri aka karere ubukristo ni ikintu gishobora kugutunga.
Katika mtaa huu Ukristo ni kitu kinachosababisha uishi.
Abo Kristo atunze bose baramutunze,
Je, wale wote Kristo anatunza wako naye?
kandi mutagira ngo naha gusa, ni ku isi hose.
Na msifikirie ni hapa tu, ni duniani kote.
Mwari muzi ko Isirayeli yakira ba mukerarugendo miliyoni 4 baje kureba amateka ya Yesu?
Je, mnajua kwamba Israeli inapokea watalii milioni 4 wanakuja kuangalia historia za Yesu?
Uzi ko bashizeho minisiteri ya tourisme ari cyo ishinzwe cyonyine?
Unajua wameweka waziri wa utalii ambaye anahusika na hayo tu.
Kimwe mu bintu bibinjiriza amamiliyoni y'amadolari ni Kristo, kandi bamwanga kubi.
Mojawapo wa vitu ambavyo inawaingizia mamilioni ya dola ni Kristo, na wanamchukia kwa moyo wote.
75% ni Judaisme,
75% ni Wayahudi,
20% ni Isilamu.
20% ni Waislamu.
Ubwo bibaye 95.
Hiyo ni 95.
Abo bantu bose Yesu ntibamwerekwa,
Hawa watu wote hawafunuliwe Yesu, lakini anawalisha tu, anawajengea.
ariko arabagaburira, arabubakira. Ikibazo, Kristo turacamufata nk'umugabo,
Swali, Kristo je, tunamchukulia kama mume?
ni we mutwe w'itorero.
Je, yeye ndiye kichwa cha kanisa?
Abo Yesu atunze nabo baramutunze.
Je, wale Kristo anatunza wako naye?
Uzi abantu babyubahiwe gusa kuba ari abakristo.
Unajua watu wanaheshimiwa tu kuwa Wakristo.
Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo bagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu.
Biblia inasema nanyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Iyo tuvuze nagira ngo aka kantu mukumve neza,
Natamani jambo hili mlisikie kwa makini na msisahau tafadhali.
kandi ndasaba kutazakibagirwa. Abantu benshi bakiriye Kristo nk'umukiza kuko baje baremerewe n'ibyaha,
Watu wengi walipokea Kristo kama mkombozi, maana walikuja wamelemewa na dhambi,
ariko ntibamwakiriye nk'umwami w'ubuzima bwabo.
lakini hawakumpokea kama Bwana wa maisha yao.
Hari igihe umuntu akubwira ngo ngiye ngo nakiriye Kristo ngo nk'umukiza n'umwami wanjye,
Kuna wakati mtu anasema nimepokea Kristo kama mkombozi na Bwana wa maisha yangu.
ukamureba ukabona arabibeshe gusa.
Unamwangalia, unaona anadanganya tu.
Yesu iyo umwakiriye nk'umwami,
Yesu unapompokea kama Bwana,
agomba kuba umwami w'ubuzima bwo mu mutwe.
lazima awe Bwana wa maisha yako kichwani.
Ibyo mvuze ntabwo mwabyumva.
Yale nasema labda mjaelewa.
Kuri ubu iyo ubonye abantu batanu bari hamwe,
Kwa sasa ukiona watu watano pamoja, wawili wana shida ya ubongo.
babiri bose baba bagwaye mu mutwe. Iyo ubonye abantu batanu bari hamwe, babiri bose baba bagwaye mu mutwe.
Ukiona watu tano pamoja, wawili wana shida ya kichwa.
Bamaze kubarura indwara 1000 zo mu mutwe.
Wamehesabu magonjwa 1000 ya kichwani.
Uba wowe wicaye hano udafite nk'ebyiri bazi.
Sasa unafikiri unaweza kuwa hauna hata mbili ya hizo?
Turabagwayi ni uko turusha no gusa uburwayi ko bungana.
Sisi ni wagonjwa, tunazidiana tu kiwango cha ugonjwa.
Yesu niba wifuza ko akubera umwami, agomba kuba umwami w'ubuzima bwo mu mutwe.
Kama unatamani Kristo awe Bwana, lazima awe kiongozi wa maisha yako kichwani.
Ikindi, agomba kuba umwami w'uburyo ukontorora umujinya wawe.
Lazima awe Bwana wa namna gani una deal na hasira zako.
Mutekereza ko umujinya ari icyaha?
Nafikiria hasira ni dhambi?
Yego cyangwa oya?
Ndiyo ama hapana?
Umujinya ntabwo ari icyaha.
Hasira si dhambi.
Ntabwo ari icyaha.
La, si dhambi.
Ni ararume Imana yashize mu muntu
Ni ala Mungu ameweka kwa mtu
ikubwira ngo nurenga aho ugeze
inayokuambia ukipita pale utafanya kosa.
urakora amafuti. Hanyuma kumenya gukontorora umujinya wawe
Sasa kujua kulinganisha hasira yako,
ni ukumenya ko ararume yasonye,
kujua kwamba kuna ala, kuna kengele imelia,
ukirinda kugwa munsi y'umuhanda.
na ujilinde sana usianguke kando ya barabara.
Yesu yaravuze ngo nurakara ntukarenze umunsi,
Yesu alisema ukikasirika usipitishe siku,
kandi nunarakara ntibikagukoresha icyaha.
na ukikasirika usitende dhambi.
Kurakara si icyaha, ahubwo ni ararume ikubwira ngo aho ugeze ni habi.
Kukasirika si dhambi, ni kengele kuambia mahali umefika ni pabaya.
Noneho kubera ko utazi Yesu atabaye umwami w'umujinya wawe,
Na kwa sababu Yesu hajakuwa mfalme wa hasira yako, kengele inalia, inaendelea kupiga kelele, unazima ukitaka, unaanguka ndani.
ararume irasona, igakomeza igasakuza, hanyuma ukayizimya ubishaka, ugahita ugwamo. Ukazakora iki? Ukazavuga nk'ikijambo
Unakuta umesema neno,
nawe uzajya wibuka ukicuza,
hata ukikumbuka unajuta.
kandi n'uwo wakibwiye nawe yabyibuka agasuhuza umutima.
Na yule uliambia naye akikumbuka anaumia moyoni.
Mubwire inkuru ikomeye,
Kwambia habari kuu,
azakubabarira ko wamubwiye nabi, ariko ntazibagirwa uko wateye amarangamutima ye kwiyumva.
atakusamehe kwa kumwambia vibaya, lakini hata sahau vile ulisababisha hisia zake kusikia.
Iyo Bibiliya yatubwiye ngo abagore mugandukira abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu, ndi kuvuga ku mwami wacu.
Biblia inasema nanyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana.
Niba muhisemo kumugira umwami wanyu, nabo umwami w'ubuzima bwo mu mutwe, nabo umwami w'uburyo mukontorora umujinya wanyu.
Niseme kwa Bwana, ukiamua kumfanya Bwana wako awe Bwana wa maisha yako ya kichwani, awe Bwana wa vile mnadhibiti hasira zenu,
Mwe gukora amafuti nk'ay'abadakijijwe kandi mwarahawe umwibu wubibutsa.
Msifanye kama wale ambao hawajaokoka na umepewa yule wa kuwakumbusha.
Ikindi, agomba kuba umwami w'umutungo wanyu.
Kingine, lazima awe Bwana wa mali yako.
Abakristo baraje, umutungo urasigara.
Wakristo walikuja, mali ikabaki.
Kandi iyi nama mbi bayigiriwe na Farawo.
Na ushauri huu mbaya walipewa na Farao.
Farawo yabwiye Mose ngo ndabaretse mugende,
Farao aliambia Musa, nimewaacha mwende,
ariko umutungo wanyu n'abagore banyu n'abana banyu ntimugire ico mukuri naho.
lakini mali yenu, wake wenu na watoto msitoe hapa.
Bibiliya ko ivuga ngo aho ubutunzi bw'umuntu buri ni ho n'umutima uzaba, bari kugenda bigashoboka.
Biblia inasema mahali mali yako ya thamani yalipo na moyo wako uko pale. Wangeenda iwezekane kweli?
None ni gute mwaje amafaranga yanyu agasigara?
Sasa vipi mlikuja pesa zenu zikabaki?
Ubu rero abashumba banyu bazi ngo bafite abantu.
Wachungaji wenu wanafikiria wana watu,
Wapi, muri y'umutungo yanyu.
lakini wapi, hamna kitu, maana mali yenu ilibaki.
Muzi impamvu gutura bigora?
Mnajua mbona kutoa sadaka ni ngumu?
Ni uko tubasaba amafaranga yabo tudafite imitima yabo.
Tunaomba pesa zao na hatuna mioyo yao.
Yesu agomba kuba umwami w'umutungo wawe.
Lazima Yesu awe Bwana wa mali yako.
Ntabwo wakwiyegurira Imana ngo umutungo wawe usigare.
Hauwezi jipeana kwa Mungu mali yako ibaki nyuma.
Uhite nagira ngo dusubirane mu rugo,
Turudi nyumbani pamoja.
urebe imyenda ufite mu kabati,
Angalia nguo umeweka kwa kikapu.
hanyuma uhite ureba abantu muturanye uzi neza bayikeneye,
Alafu angalia watu unajua mnaishi nao wanahitaji hizo nguo.
hanyuma urebe niba Yesu yaba umwami w'aho hantu.
Fikiria kama Yesu anaweza kuwa Bwana wa mahali hapo.
Urebe ibiryo musagura iwanyu buri munsi,
Tazama chakula ambacho mnabakisha kwenu kila siku.
muturanye n'abantu mubizi neza ko babikeneye.
Na mnaishi na watu. Mnajua vizuri wanahitaji.
Mubona Yesu yaba umwami wacu bigashoboka.
Mnaona Yesu anaweza kuwa Bwana wetu iwezekane?
Uzi ko Bibiliya ivuga ngo nituniyiriza dufate ibyo twari kurya tubihe umushonji,
Unajua Biblia inasema hata tukifunga tuchukue ile chakula tungekula tupatie mtu mwenye njaa.
ni bwo amasengesho yacu Imana izayumva.
Ndipo Mungu atasikia maombi yetu.
Mushumba, iyo birije barabizana,
Mchungaji, wanapofunga wanaletanga chakula.
barabibika bakazabisorezaho amasengesho.
Wanaweka, wanakula wakimaliza maombi.
Sawa? Yesu agomba kuba umwami w'umutungo wacu.
Lazima Yesu awe Bwana wa mali zetu.
Reka mbabwize ukuri, Imana yatanze ibihagije, gusaranganya byaratunaniye.
Niwaambie ukweli, Yesu ametupa ya kutosha, lakini kupeana imekataa.
Ubutunzi bwose bw'isi bufitwe n'abantu 56 mu maboko.
Mali na watu 56,
Muri 2050 bazaba bari munsi y'icumi.
2015 watakuwa chini ya watu 10 na 50, samahani.
Imana yatanze ibihagije ku isi,
Mungu amepeana mali ya kutosha duniani, lakini kuwekeza imetushinda.
gusaranganya byaratunaniye. None niba no mu nzu y'Imana Yesu atari umwami w'umutungo wacu, ubwo hanze ni ho bizashoboka?
Mnasikia itawezekana kweli Yesu kuwa Bwana wa maisha yetu?
Yesu agomba kuba umwami w'uburyo uhitamo inshuti.
Lazima Yesu awe Bwana wa vile unachagua marafiki.
Kuganduka, kumvira, kubaha uzabishobozwa n'uko ubana n'inshuti nzima.
Kutii, kunyenyekea, kuheshimu utawezeshwa na kuishi na marafiki wazuri.
Ubu hari abantu b'abagabo bafite inshuti z'abagabo zitari nziza,
Kwa sasa kuna watu ambao wana marafiki si wazuri,
babagira inama ngo bubake nk'uko bubatse.
wanaowashauri kujenga kama vile wamejenga boma.
Tuzabigarukaho kuwa gatandatu.
Tutarudia hayo Jumamosi.
Hari abamama nyine nabo bahisemo kugira inshuti zimeze nk'uko bameze.
Kuna wamama wamechagua marafiki walio kama wao.
Kubera ko nzabigarukaho sinshaka kubitindaho,
Kwa maana nitarudia, sitakawia pale.
nagira ngo mbabwire ko umuntu akurura uwo basa.
Niwaambie mtu vuta yule anafanana naye.
Abagabo bose banywa inzoga mu itorero
Waume wote ambao hunywa pombe kanisani wanajuana.
baba bazinanye. Abagabo bose baca inyuma abagore babo bose baba bazinanye.
Waume wote ambao wanazini wanajuana.
Abantu bose badashobora gupfukama ngo basenge bose baba bazinanye.
Watu ambao hawezi piga goti waombe wanajuana.
Abantu bose badatura baba bari inshuti.
Watu ambao hawatoangi sadaka hao ni marafiki.
Urubyiruko rwose rutajya rusenga bose baba bazinanye.
Wanarika ambao hawaendangi kanisani wanajuana wote.
Hanyuma abantu bose b'abanyamasengesho mu rusengero nabo baba bazinanye.
Watu wote waombezi kanisani nao wanajuana.
Abantu bose bagira ubuntu mu rusengero nabo baba bazinanye.
Watu wote ambao wamejaa neema kanisani wanajuana pia.
Bibiliya iravuga ngo imuhengeri hahamagara ahandi imuhengeri.
Biblia inasema mwisho huita mwisho mwingine.
Hari ibintu bitatu byumvana.
Kuna vitu vitatu ambavyo husikizana.
Umutima wumva undi mutima, umwuka yumva undi mwuka, amaraso ahamagara andi maraso.
Moyo husikia moyo mwingine, roho husikia roho mwingine, damu huita damu nyingine.
Ntimureba ko hano tutavuga Igishinwa?
Mnaona hapa hatuongei Chinese.
Haramutse haje Umushinwa hano yuzuye Umwuka Wera,
Kukijaa mtu wa China hapa amejaa Roho Mtakatifu, aongee kwa Kichinese na tukijue.
akavuga mu Gishinwa tutakizi, abuzuye Umwuka Wera bose bawuzura,
Wale wamejaa Roho Mtakatifu watasikia.
kubera ko umwuka yumva undi mwuka, amaraso ahamagara andi maraso, hanyuma intege nke zihamagara izindi ntege nke.
Maana roho husikia roho mwingine, damu huita damu nyingine, udhaifu huita udhaifu mwingine.
Simbasabye ngo twemeranywe,
Sisemi tukubaliane sote,
ariko ndabizi ko ariko bimeze.
lakini najua iko hivyo.
Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo uhitamo inshuti.
Yesu anastahili kuwa Bwana wa vile unachagua marafiki.
Hari abakobwa barongowe ku maherere, barongorwa n'abahungu batari bo kubera bahawe pasi n'abandi bantu batari beza.
Kuna wasichana waliolewa vibaya kwa maana walipewa hiyo pasi na mwingine ambaye si mzuri.
Hari abahungu bashatse abakobwa batagomba gushaka kubera ko babaye inshuti n'abantu batari beza.
Kuna vijana walio wasichana hawakustahili kuoa maana walikuwa marafiki na watu hawakustahili kuwa marafiki nao.
Hari abagabo n'abagore bahombye muri bizinesi zabo kuko bagiriwe inama n'abantu batabakunda.
Kuna watu walipata hasara kwa biashara maana walipewa ushauri na watu hawawapendi.
Dukwiye kuba, Yesu akwiye kuba umwami w'uburyo duhitamo inshuti.
Lazima Yesu awe Bwana wa vile tunachagua marafiki.
Ikindi, iyo bavuze ngo umwami wacu, agomba kuba umwami wo kuramya kwacu no gukorera Imana kwacu.
Kisema Bwana wetu lazima awe Bwana wa kuabudu na kusifu kwetu.
Hano ni iki dukwiye kwigiramo?
Hapa tunafaa kusoma nini?
Tugomba kubaho dufite ubuzima buri équilibre, balance life.
Tunastahili kuishi tukiwa kwa maisha ambayo yanalingana.
Kuramya cyangwa se gukorera Imana
Kuabudu ama kutumikia Mungu ni kitu muhimu,
ni ikintu cy'ingenzi, ariko ntabwo tugomba guhengama.
lakini hatustahili kulalia pande moja.
Ukwiye kumenya umwanya w'urugo rwawe, ukamenya umwanya wo gushaka ubuzima, ukamenya n'umwanya wo gukorera Imana.
Lazima ujue muda wa familia yako, muda wa kutafuta maisha, na pia muda wa kutumikia Mungu.
Iyo umuntu adafite ubwo buzima, iyo agiye gusenga ntiyibuka ko yasize abana mu rugo,
Kama mtu hana maisha hayo, akienda kuomba, kumbuke ameacha watoto nyumbani, anaomba tu.
arasenga gusa. Ibintu byose wabikubira mu gusenga bigashoboka.
Vitu vyote utaweka kwa maombi viwezekane kweli?
Ukwiye gusenga ariko ukanakora,
Lazima uombe, lakini ufanye kazi pia,
hanyuma ukamenya n'umwanya w'urugo rwawe.
na pia ujue muda wa familia yako.
Mbabwire ikintu gikomeye: hari igihe twishuka ko nitubona amafaranga
Niwaambie kitu kikuu. Kuna wakati tunajidanganya tukipata pesa
azakemura ibyangiritse tudahari,
itatatua yale yaliharibika kama hatupo.
ariko ushobora kuzabona amafaranga ukazasanga abana barabaye ibirara,
Lakini unaweza pata pesa ukute watoto wamekuwa wapotovu,
kandi nta kintu nta mafaranga wakwishura ngo abana bagire uburere,
na hakuna kitu utatoa ama pesa watoto wawe na malezi mema.
kubera ko wagiye gushaka amafaranga ntiwibuka ko mu rugo hari urugo.
Maana ulienda kutafuta pesa ukasahau kuna boma.
Hari n'abagiye gusenga bibagirwa ko urugo rubaho.
Kuna wengine walienda kuomba wakasahau familia ipo.
Reka mbabaze,
Niwaulize,
ejo bundi nabonye abantu bageze ku munsi w'amasengesho w'1440, donc buri mugoroba barasenga,
juzi nimeona watu wako kwa siku 1400 na wakiomba kila jioni,
kandi abahava bwa nyuma bahava nka saa 4, saa 5 y'ijoro ku rusengero.
na wale hutoka hapo wa mwisho ni saa 4 saa 5 za usiku.
Mumbwize ukuri, umumama usenze iminsi 1400,
Sema ukweli, mke ambaye ameomba siku 1400 na
ubwo muri iyo minsi yakoresheje devoir umwana, homework?
kwa hizo siku alisaidia mtoto kufanya homework.
Ubwo saa 4 iyo minsi 1400 ntiyasanze abana baryamye?
Saa 4 hizo siku 1400 ilikuta watoto wamelala.
Hanyuma umwana niyumvamwo umukozi kuruta we,
Sasa mtoto akipenda mfanyikazi kuliko mzazi,
ubwo umuntu abonye iminsi 1400 si we mama we mu by'ukuri?
mtu ameona siku 1400 kweli, si huyo ndiye mzazi?
Singe wahera. Yesu agomba kuba umwami w'ingingo zawe zose.
Lazima Yesu awe Bwana wa viungo vyako vyote.
Umuntu umwe yagiye kubatizwa, pastor aramubwira ati: "Ufunge amazuru n'umunwa kugira ngo amazi atinjira."
Mtu mmoja alienda kubatizwa. Pastor akasema funga kinywa na mdomo maji yasiingie ndani.
Amumanura mu mazi, hanyuma arasama, Anywa menshi ashoboka.
Akamshusha majini. Akafungua mdomo akakunywa maji mengi.
Amuka yavuga ati kuko utafunze umunwa nakubujije.
Akamuuliza, mbona hukufunga kinywa na nilikwambia?
Aravuga ati pastor, izindi ngingo zose zarakijijwe, ururimi nirwo rwananiye.
Akasema, viungo vingine vyote vimeokoka, ulimi tu ndio umenishinda.
Ntabwo nari kuva hano rutabatijwe.
Singetoka hapa kama sijabatiza ulimi.
Hari abandi rero bafite izindi, ntabwo nshaka kuzivugira hano.
Kuna wengine wana viungo vingine, sitaki kuzisemea hapa.
Akaba akunda Imana akavuga ati uru rugingo
Anapenda Mungu, anasema hiki kiungo, Mungu anisaidie kweli.
Imana intabare kabisa. Yesu agomba kuba umwami w'ingingo zawe zose
Lazima Yesu awe Bwana wa viungo vyako vyote
n'imikoreshereze yawe y'umubiri.
na vile unatumia mwili wako.
Hanyuma Yesu agomba kuba umwami w'ejo hazaza.
Lazima Yesu awe Bwana wa kesho yako.
Ejo hazaza hashize abantu ku gitutu
Kesho ijayo imeweka watu kwa pressure
ku buryo wagira ngo bari mu marushanwa y'ubuzima.
kiasi kwamba utafikiria uko kwa mashindano ya maisha.
Ejo hazaza hakwiye kuyoborwa n'Imana.
Kesho inastahili kuongozwa na Mungu.
Yesu yaravuze ngo hari abantu bavuga ngo tuzajya mu mudugudu w'ibunaka ducuruze twunguke tugaruke.
Kuna watu husema tutaenda mtaani fulani tufanye biashara tupate faida turudi.
Mujye muvuga ngo Imana nidushoboze.
Muwe mnasema Mungu akituwezesha.
Hari ukuntu dukuramo Imana tugashyiramo ubwenge bwacu gusa,
Kuna vile tunaondoa Mungu tunaweka akili zetu tu.
ariko ejo hazaza hamereye abantu nabi.
Lakini wakati ujao kwetu unataabisha wengi.
Gerageza ube wowe, ntabwo turi mu marushanwa y'ubuzima.
Jaribu wewe. Hatushindani kwa maisha.
Hanyuma Yesu agomba kuba umwami w'amahitamo yawe n'ibyemezo ufata.
Yesu anastahili kuwa Bwana wa chaguo zako na uamuzi unaofanya.
Abantu benshi bafite amahitamo atari meza,
Watu wengi wana uchaguzi ambao si sawa,
kandi ibyemezo bafata na byo si iby'ubumana.
na ile ushauri wanashika si ya Mungu.
Hanyuma Yesu agomba kuba umwami wo gusaza kwawe no kuzapfa kwawe.
Lazima Yesu awe Bwana wa kuzeeka kwako na kufa kwako.
Mbibukije ko muzapfa se?
Nimewakumbusha kwamba mtakufa.
Ibyo nta mahitamo dufite,
Hapo hatuna uchaguzi.
twese tuzahanyura.
Sote tutapitia pale.
Ariko ikibazo, Yesu azaba akiri umwami wawe.
Swali, je, Yesu atakuwa Bwana wako wakati huo?
Iyo utekereje ko bishoboka ntujya wumva nk'ubwoba bugufashe.
Unapofikiria hayo, hausikii uoga ndani yako?
Nagira ngo nkwibutse ko twese tuzapfa.
Nikukumbushe kwamba sote tutakufa.
Ahubwo Yesu azaba ari umwami w'urwo rugendo rwose.
Lakini je, Yesu atakuwa Bwana wa hiyo safari yote?
Ku bantu basomye agatabo k'umugenzi, igihe Mukristo yambuka uruzi rwitwa urupfu, yabwiye Byiringiro ngo singifite ibyiringiro ko bazanyakira mu rurembo Siyoni.
Kwa watu walisoma kitabu hiki, wakati Mkristo alivuka mto wa mauti, aliambia Matumaini, sina matumaini kwamba nitapokelewa katika mji wa Sayuni.
Ahari ugende bazakwakira wenyine.
Labda wewe peke yako atakupokea wende.
Hanyuma ngo atangiye kurohama, Byiringiro aramukomeza aramubwira ati humura, ahubwo mbonye baje kutwakira.
Alipoanza kuishia nguvu, Matumaini akamwambia, pata nguvu, naona wakija kutulaki.
Ntabwo nshaka kuvuga ku busaza,
Sitaki kusema kuhusu uzee.
ntabwo nshaka kubivugaho.
Hapana, sitaki kuongea kuhusu hayo.
Ariko kuri ubu dushatse abantu bose barengeje imyaka 50
Lakini kwa sasa watu wote ambao wamepitisha miaka 50
bakwiye gutangira kwitegura no gusengera ubusaza bwabo.
lazima waanze kujitayarisha na kuombea uzee wao.
70% basaza bafite ibibazo byo mu mutwe,
70% uzeeka wakiwa na shida za kichwani, ikiwa kusahau
birimo kwibagirwa, birimo kurondogora.
ama kusema maneno mengi.
Bayita imyaka yo kwikunda,
Anaita miaka ya kujipenda.
ni imyaka yo kutakira impinduka, ni imyaka yo kutava ku izima,
Ni miaka ya kutobadilika. Ni miaka ya kutotoka.
ni imyaka uba ushaka kubona ibintu byose birunze kandi utari bubige,
Unataka kuona kila kitu pamoja na hutakula vyote.
ni imyaka irimo intege nke z'umubiri.
Ina udhaifu wa mwili.
Ibindi simbivuga,
Mengine sitayasema.
dukwiye kuba tubisengera.
Lazima tuyaombee.
Imana izaduhe gusaza tumeze neza.
Mungu atuwezeshe kuzeeka tukiwa sawa.
Abatewe mu rugo rw'Imana bazagumya kugira amakakama n'itoto.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana wataendelea kuwa na mwili mzuri.
Ntabwo ukwiye gusaza ugorana.
Haustahili kuzeeka ukisumbua.
Imana izaguhe gusoza urugendo amahoro.
Mungu akuwezeshe kumaliza safari salama.
Hanyuma kubisengera arico bigutwaye,
Je, kuyaombea yana tatizo?
ujye ubibwira Imana uko usenze.
Kila wakati ukiomba, ambia Mungu.
Bibiliya yatubwiye ngo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu. Naho ndavuga ku mwami wacu.
Niseme kwa Bwana wetu kama vile Biblia inasema.
Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo Kristo ni we mutwe w'itorero.
Biblia imesema Kristo ndiye kichwa cha kanisa.
Tuvuze ku umutwe, umutwe ugira amaso.
Tukisema kichwa, kichwa ina macho.
Iyo tuvuze amaso tuba tuvuze iyerekwa.
Tukisema macho tunasema ufunuo.
None nagira ngo mumbere abanyakuri.
Mniambie ukweli.
Iyo murebye amatorero ya Gikristo,
Mkiangalia makanisa ya Kikristo na vile tunajibeba,
mukareba uburyo twitwara, turacagendera mu iyerekwa rya Kristo?
bado tuko katika maono ya Kristo?
Turacari mu byo Pawulo yavuze?
Bado tuko kwa yale Paulo alisema?
Uzi uwagarura Pawulo uyu munsi mu matorero y'iki gihe,
Unafikiria anayeweza kurudisha Paulo kwa kanisa za siku hizi?
yatureba
Anaweza tuangalia
akavuga ati: "Ninde yabaroze?" Agahita agenda,
aseme nyinyi mlirogwa na nani na ajiendee.
kuko ibyo yasize avuze si byo tuvuga,
Maana yale aliacha amesema hatusemi hayo.
ibyo yategetse siko twitwara.
Yale alisema tufanye hatufanyi hivyo.
Twasabye Imana ikongera kudukora ku maso,
Tuombe Mungu atuguze tena machoni.
tukagendera mu iyerekwa rya Kristo.
Tutembelee kwa maono ya Kristo.
Hanyuma umutwe ni commande y'izindi ngingo zose.
Kichwa ndiye inaongoza viungo vingine vyote.
Iyo ubwo bivuze imikorere ya kugira ubuyobozi bw'Imana muri wewe.
Kuwa na uongozi wa Mungu ndani yako.
Hanyuma iyo bavuze umubiri, baba bavuze ingingo zitandukanye.
Wakisema mwili, wanasema viungo tofauti.
Ingingo zo ku mubiri zose zirakundana,
Viungo vya mwili vyote vinapendana.
abantu badakundana n'abarokore bonyine.
Watu wapendani vipi?
Sindabona ino risitaye
Sijaona kidole kijikwaa alafu kinywa icheke.
ngo umunwa useke. Ntabwo ijisho ryagira ikibazo ngo amaguru ananirwe kujya kwa muganga.
Jicho haliwezi kuwa na shida, miguu ishindwe kwenda kwa daktari.
Ariko mwene data umwe yagize ikibazo,
Lakini ndugu mmoja akiwa na tatizo,
hari igihe bitaba bifite icyo bitubwiye,
hatushughuliki.
biterwa n'uwo ari we.
Inalingana ni nani.
Hanyuma biriya tubwiye ngo agomba kuba umukiza waryo.
Biblia inatuambia anastahili kuwa mkombozi wetu.
Ndashaka kuvuga umukiza mu buryo butatu.
Mwokozi kwa namna tatu.
Hari ugutsindishirizwa ko gukizwa bwa mbere,
Kunahesabiwa haki kwa kuokoka mara ya kwanza.
hari ukwezwa ko guhinduka ku ngeso,
Kuna kutakaswa kubadilisha tabia.
hari uguhabwa ubwiza.
Na kuna kupewa utukufu.
Abantu benshi barakijijwe baratsindishirizwa,
Watu wengi waliokoka wakahesabiwa kuwa wenye haki, lakini wamekwepa kutakaswa.
ariko kwezwa barabikwefye, kubera ko kwezwa biravuna.
Kwa sababu kutakaswa ni ngumu.
Bahisemo kugumana ingeso mbi kandi bari mu rusengero.
Walichagua kukaa na tabia zao mbaya wakiwa kanisani.
Hanyuma haje n'inyigisho zibabwira ko bidafite icyo bitwaye.
Kumekuja masomo inasema ni sawa, haina shida.
Ariko mwibuke ko mu mategeko 10, 5 areba umuntu n'Imana, 5 akurikiye akareba imibanire n'abandi.
Kumbukeni kwa amri 10. 5 inahusu mtu na Mungu. 5 ya mwisho ni kuishi na watu wengine.
Ubwo bivuze ko nyuma yo gutsindishirizwa, kubera ko uzakomeza kuba mu bantu, ukwiye kubaho utabagora, ukwiye kuba uri umuntu wihangana, ukwiye kuba uri umuntu ukundana, ugomba kuba uri umuntu wishimye.
Inasema baada ya kuhesabiwa kuwa mwenye haki, maana utazidi kukaa na watu, lazima uishi nao bila kuwasumbua. Lazima mtu wa kuvumilia, lazima upendane, lazima uwe mtu wa furaha.
Ibyo bizashoboka gusa igihe uzemera gupfana na Yesu no kuzukana nawe.
Itawezekana tu ukikubali kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye.
Yesu agomba kuba umukiza wayo.
Lazima Yesu awe mkombozi wetu.
Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo itorero rigomba kugandukira Kristo muri byose.
Biblia inasema kanisa lafaa kumtii Kristo kwa kila jambo.
Iyo tuvuze byose, ntabwo ari igice kimwe,
Tukisema kila jambo hatusemi sehemu moja.
ni muri byose.
Ni kila jambo.
Muzi ibintu, ubu ntabwo ndi umwigisha wa mbere unyuze hano.
Mimi si mwalimu wa kwanza amepita hapa.
Muzi ibintu abigisha banyuze hano batubwira ko ari bibi,
Mnajua vitu walimu wamepitia hapo wakisema ni vibaya, lakini tunavifanya hadi leo.
n'ubu tukaba tukibikora. Nyine igisobanuro ni iki?
Ufafanuzi ni gani?
Ni uko tutari abantu bashobora kumvira muri byose.
Sisi si watu wanaweza kutii kwa kila jambo.
Hari ikibazo cyabaye mu karere k'ibiyaga bigari.
Kuna shida imekuwa katika eneo ile la Great Lakes.
Ijambo ry'Imana twaryakiriye mu mutwe no mu mpapuro,
Neno la Mungu tumelipokea vichwani na pia kwa makaratasi.
tuzi kubiririmba no kubyigisha, ariko twananiwe kubihuza n'ubuzima tubaho bwa buri munsi.
Tunajua kuyaimba na kuyafunza, lakini tumeshindwa kuambatanisha na maisha yetu ya kila siku.
Hanyuma bagenzi bacu b'Abasilamu
Alafu ndugu zetu Waislamu na Wayahudi wanatuzidi kitu moja.
n'Abayahudi baturusha ikintu kimwe. Bo ntibazi kubivuga cyane, ahubwo bazi kubikora cyane.
Wao hawajui kuyasema sana, wanajua kuyafanya zaidi.
Niyo mpamvu byabahesheje umugisha.
Ndio maana imewapea baraka.
Urugero,
Mfano,
iwabo umukene yitabwaho ku kigero kiri hejuru.
kwa umaskini anashughulikiwa sana.
Bazi ko gutanga bizana umugisha kuruta
Wanajua kwamba kutoa inaleta baraka kuliko kupewa.
Hanyuma twebwe twitwa abizera, iyo twahawe ni bwo tuvuga ko twagize umugisha.
Sisi tunaoitwa waumini, tunapopewa tunasema tumebarikiwa.
Utekereza ko wakwica ihame ry'ubwami bw'Imana ukazagira umugisha?
Unafikiria utaharibu kanuni ya ufalme wa Mungu upewe baraka?
Gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa.
Kutoa huleta baraka kuliko kupewa.
Umunsi umwe nari ndi muri Katare,
Siku moja nilikuwa Qatar.
barambwira ngo muri iki gihugu ntibagira umukene n'umwe.
Wakaniambia hapa hakuna maskini hata moja.
Ndabaza murambeshe, ni bwo bwa mbere nari numvise iryo jambo.
Kasema mnanidanganya. Ni mara ya kwanza nilikuwa nimesikia hilo neno.
Ndabaza mwabigenje mute?
Nikawauliza mlifanyaje nyinyi?
Bampa urugero.
Wakanipa mfano.
Katare ifite indege za mbere nziza ku isi.
Qatar ina ndege nzuri sana duniani.
Baravuze ngo ahantu uguriye itike ya Katare ku isi hose,
Walisema mahali popote ukinunua tikiti ya ndege ya Qatar,
1/10 cy'amafaranga wishyuye
sehemu moja ya 10 ya pesa ambazo unatoa inasaidia maskini Qatar.
ajya gufasha umukene muri Katare. Uhita ubara amatike agurwa ku isi ku munsi uko angana.
Hesabu tikiti ununuliwa duniani vile zilivyo.
Hanyuma abakire bose bajya gufasha umukene.
Matajiri wote huenda kusaidia maskini.
Banke zabo, amafaranga baguhaye y'inguzanyo uzayagarura uko yakabaye, nta n'igiceri wongeraho.
Benki zao, pesa wanakupatia za deni unalipa vile wamekupatia bila faida yote.
Ariko mutekereza ko muri ibi bihugu byacu inguzanyo wishura wongeraho angahe?
Lakini fikiria kwa hizi nchi zetu unalipa deni na interest ya kiasi gani?
Ibyo babikora atari bene data.
Hao ni si ndugu.
Uzashake mwene data ukuguriza
Tafuta ndugu akupatie deni.
utagusaba inyungu uzamunyereke.
Yule ambaye hataitisha faida unionyeshe yeye.
Birababaje gusa.
Yanahuzunisha sana.
Mu ijuru tuzajyayo,
Mbinguni ndio tutaingia.
ariko umugisha tuzumva mu matangazo.
Lakini baraka tutaipata kwa matangazo.
Simbabesha.
Siwadanganyi.
Umugisha w'Imana ntawo twabura.
Baraka ya Mungu tutatoa wapi?
Ntiwakwica amahame y'ubwami bw'Imana
Hauwezi vunja kanuni za ufalme upate baraka.
ngo uzagire umugisha. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Tuzagira umugisha ari uko twubaha amahame y'ubwami bw'Imana.
Tutapata baraka tukiheshimu kanuni za Biblia.
Ibihugu dushaka kujyamo
Nchi ambazo tunatamani kwenda
ni abantu batabesha kandi badakijijwe.
ni watu wadanganyi na hawajaokoka.
None uhamagara umuntu umureba imbere yawe,
Unapigia mtu simu ukimwangalia mbele yako,
ahubwo ati simpari nagiye mu mujyi.
anasema siko, niko mjini,
Kandi umure
na unamuona.
Satani ni se w'ibinyoma byose.
Shetani ndiye baba wa uongo wote.
Ikintu cyose kitari mu kuri Yesu ntiyagishigikiye.
Kitu chochote cha uongo Yesu haungi mkono.
Mwarese tukibwiza ukuri,
Simwache tuseme sana ukweli.
tugahuza ijambo ry'Imana n'ubuzima.
Tupatanishe neno la Mungu na maisha.
Ntabwo twakwica amahame y'ubwami bw'Imana ngo tuzagire umugisha.
Hatuwezi vunja kanuni za neno la Mungu tupate baraka.
Ushobora kudafata Bibiliya yose ku mutwe,
Unaweza kosa kusikia Biblia yote kichwani,
ariko byibuze uzagerageze ibyo usomye ubyinjize mu buzima bwa buri munsi.
lakini basi jaribu kile unasoma ukiweke kwa maisha yako ya kila siku.
Uzabona ubuzima bwawe buba bwiza kurutaho.
Utaona maisha yako yakiwa mazuri zaidi.
Ndashaka kubabwira ibintu bitandatu Adamu yatakaje kubera kutaganduka cyangwa kutumvira.
Niwaambie vitu 6 Adamu alipoteza kwa maana ya kutotii ama kutoheshimu.
Umunsi umuntu ahitamo kutumvira Imana,
Siku mtu alichagua kutotii Mungu,
yatakaje kwera kw'Imana.
alipoteza utakatifu wa Mungu.
Ni ukuvuga ngo kuba umwe n'Imana byahise bitakara.
Ni kusema kuwa mmoja na Mungu iliishia pale.
Kandi kuba umwe n'Imana bizana ubwiza.
Na kuwa mmoja na Mungu huleta utukufu.
Itorero ryatakaje kwera.
Kanisa lilipoteza utakatifu.
Twasigaranye imihango na disipurine, ariko kwera kw'Imana kugenda gutakara.
Tulibaki tu na desturi na mambo ya kufanya vitu, lakini utakatifu wa Mungu ulipotea.
Kubona umuntu yera imbuto muri iki gihe,
Kuona mtu anazaa matunda kwa siku hizi, utatembea siku mzima.
wagenda bukira. Ariko ushatse abapasitoro benshi wababona,
Lakini ukitafuta wachungaji wengi utawapata.
ushatse abantu baririmba benshi wababona.
Ukitafuta waimbaji wengi utawapata.
Ariko kubona umuntu ukundana, kubona umuntu w'umunyakuri, kubona umuntu yihangana, kubona umuntu uciye bugufi, ni cyo kintu gihenze.
Lakini kuona mtu anapendana, mtu wa kusema ukweli, mtu anayevumilia, kuona mtu anayenyenyekea, kitu bei kali.
Igihe umuntu yahitamo kutumvira Imana, yatakaje kwera.
Mtu alipochagua kutotii Mungu alipoteza utakatifu wake.
Icya kabiri, umuntu yatakaje ubusabane n'Umwuka Wera.
Cha pili, mtu alipoteza ushirika na Roho Mtakatifu.
Icyo gihe bahise bamera nk'ababana n'ubumuga
Huo wakati walikuwa kama watu wanaishi na ulemavu
mu bijyanye n'ubwenge,
Kiakili,
gutahura,
kuelewa,
imbaraga, impano
nguvu, karama
n'imbuto.
na matunda.
Nanivuze ngo bahise bamera nk'ababana n'ubumuga.
Nasema walikaa kama watu wanaoishi na ulemavu.
Iyo umuntu afite ikibazo c'ubumuga bw'amaguru,
Mtu akiwa na shida la ulemavu mguuni,
birumvikana ntasimbuka nk'aho abandi basimbuka.
tunasikia kwamba hawezi rukaruka kama wengine.
Indege najemo
Ndege ambayo nimekuja nayo, nimekuja nikifikiria
nahoze ntekereza, ubwenge ni iki?
hekima ni nini?
Ubwenge ni ukujya ku mutima w'Imana
Ni kuingia kwa moyo wa Mungu,
ukamenya ikiriyo ukagikora, nibwo bwenge.
ujue kile kiko ndani unakifanya. Hiyo ndiyo hekima.
Imana yabwiye Yeremiya ngo ahanure ko Abisirayeli bazataha ku mababa y'ikizu.
Mungu aliambia Yeremia atabiri kwamba wana wa Israeli watarudi kwa mabawa ya tai.
Hanyuma ejo bundi muri Amerika abasore babiri Imana ibashira ku mutima ngo gukora indege.
Juzi Marekani Mungu akaweka vijana wawili moyo wa kutengeneza ndege.
Byagira ngo bisoze ubuhanuzi ko Abisirayeli bazataha mu ndege ku mababa y'ikizu.
Ilikuwa kutimiza hiyo neno kwamba Waisraeli watarudi katika mabawa ya tai.
None niba tutabana n'ubumuga, mubona ubwenge bwacu bwaramaze iki?
Sasa kama hatuishi na ulemavu, mnafikiria kwamba inatusaidia nini ulemavu wetu?
Umuntu yakoze smartphone ntiyadukoreye ikintu cyiza?
Mtu aliyetengeneza simu si ametengeneza kitu kizuri?
Umuntu yakoze internet ntiyadufashije?
Mtu aliyetengeneza internet si ametusaidia?
None mwe muzava hano mwarakoze iki?
Nyinyi mtatoka hapa kama mmefanya nini?
Ibyo babikoze badakijijwe.
Hizo walifanya na wajaokoka.
Mutegereza ko tuzatahira gusimbuka gusa?
Mnafikiria tutaenda tu kwa kurukaruka? Hapana.
Ntabwo ari batuzaniye inaha.
Si hicho kilichotuleta huku tu.
Iyo umuntu atakaje ubusabane n'Umwuka Wera,
Mtu anapopoteza ushirika na Roho Mtakatifu ni kama mtu anaishi na ulemavu kiakili ama kufahamu mambo
ahita amera nk'ubana n'ubumuga ku bijyanye n'ubwenge, ku bijyanye no gutahura, ku bijyanye n'impano z'Umwuka Wera, ku bijyanye n'imbuto.
kuhusu karama za Roho Mtakatifu na pia kuhusu kuzaa matunda.
Mwari muzi ko Abisirayeli baza kubohoza abantu babo Uganda mu gihumbi kimwe na muri 86 ngira ngo,
Wana wa Israeli walipokuja kufungua wenzao Uganda, nafikiria mwaka 1086,
ikarita ya Uganda bayitesharije kuri interineti.
kadi ya Uganda imewekwa kwa mtandao.
Iyi interineti muvuga ko igenda neza ubu mufite,
Hii internet mnasema kwa sasa iko sawa.
bo bayikoresha muri 86.
Wao waliitumia mwaka wa 86.
Mutekereza ko ubu bageze?
Nafikiria sasa wamefika wapi?
Ntabwo bivugika, nta nubwo byakwigwa mu mitwe yacu.
Hatuwezi yaelewa.
Twebwe mubona byaramaze iki?
Sisi tunaona tumekaa nayo muda mrefu.
Ibi bintu twirirwamo, ibi bintu mubona byaramaze iki?
Hivi vitu tunafanya kila siku tunafikiria ni vya muda mrefu.
Ni uwuhe murage w'ubumana
Ni urithi gani wa kiungu
tuzasigira isi y'uyu munsi?
tutaachia dunia sasa?
Ahubwo iyo twibwije ukuri, mubona abana bacu tuzasiga tubabwiye ngo iki?
Tunaposemezana ukweli, unaona watoto wetu tutaacha tumewaambia nini?
Byibuze wenda dufate igice cy'umwuka.
Tuchukue basi sehemu ya kiroho.
Yakobo yahamagaye abana be 12, ababwira ibizababaho, kandi ibyo yababwiye niko byagenze.
Yakobo ameita watoto wake 12. Kawaambia kile kitatokea kwao na ikawa hivyo.
None abana bawe muhura ubabwira ngo kubera iki igikombe giteretse aha, kubera iki kiri aha?
Sasa watoto wako kila siku unasema mbona kikombe iko hapa? Mbona hii iko hapa?
Urabona ari ikintu, ni ikihe kintu c'ubumana uzabasigira?
Ni nini kitu ya kiungu utawachia?
Murashaka nkunda ntege nsubireyo?
Bado mnanipenda ama nirudi?
Mwarese tukava mu mikino koko?
Simwache tutoke kwa michezo kweli.
Byibuze isi ikazavuga ko hari umuntu yabaye, hari umumaro wagiriye isi.
Basi dunia basi seme kuna manufaa ulikuwa nayo duniani.
Ndabizi ibyo ndiho ndavuga ntabwo mwabyumva, ariko ngewe icyo mvuga ndakizi.
Najua ile nasema ni ngumu kuelewa, lakini mimi kile nasema nakijua.
Umusitare wo muri Amerika w'umutinganyi
Mtu mashuhuri Marekani, shoga,
yishwe n'ibiyobyabwenge.
aliuliwa na madawa ya kulevya.
Iyo yabyutse yiyogoshesheje nk'isake,
Akiamka amevaa kama jogoo.
abana bacu bose ku isi hose babyuka biyogoshesheje nk'isake,
Watoto wetu wote duniani wanaamka wamejinyoa hivyo kama jogoo.
kubera ko role model wabo ni umuntu yananiwe n'ubuzima.
Maana yule ambao wanamtazama ni mtu alishindwa na maisha.
Kandi rimwe na rimwe ndabyumva,
Mara zingine naelewa.
iyo tubabujije ibyo hari ibindi twabahaye.
Tukiwakataza hayo, je, kuna mengine tumewaonyesha?
Iyo tubabujije kureba dessin animé za imbi,
Tukiwakataza kuangalia vitu vibaya,
hari ibyiza twashizeho.
je, kuna vizuri tumeweka pale?
None si Igifaransa n'Icyongereza muzi, bidashobora gukora katuni z'abana,
Sasa ile Kiingereza na Kifaransa mnajua. Na ile katuni ya watoto
ubwo bwamaze.
imesaidia nini?
Ibihugu byinshi bifite abantu batemera ko Imana ibaho, atheism.
Nchi nyingi ni watu ambao hawakubali kwamba Mungu yupo.
Nkubwire inkuru mbi,
Niwaambie habari mbaya.
bazaba ba mwarimu b'abana bawe,
Hao watakuwa walimu wa watoto wako.
kandi niwe umufite amasaha menshi ku munsi.
Na ni yako nayo masaa mengi kwa siku.
Utekereza ko umwana wazahitamo iki?
Unafikiria mtoto wako atachagua nini?
Azahitamo ibyo mwarimu yamuhaye, kandi wowe ntufite umwanya we.
Atachagua ile mwalimu amempea. Na wewe huna muda wake.
Kubera iki abakristo batinvestisa mu kubaka amashure ya gikristo ngo bashireho standard y'uburezi bwiza ku isi?
Kwa nini Wakristo hawawekezi katika kujenga mashule ya Kikristo, waweke standard ya Ukristo shuleni?
Reka ndekera
Niachie pale.
tanyanga umunsi wa mbere ari bwo nkiza.
Usinichukie siku ya kwanza.
Tugomba guhindura imyumvire,
Lazima tubadilishe fahamu zetu.
tugakora ibintu biri kuri standard z'ubumana.
Tufanye vitu ambavyo viko kwa kiwango cha uungu.
Igihe umuntu yatakaza ubusabane n'Umwuka Wera, yahise amera nk'ubana n'ubumuga mu bijyanye n'ubwenge no gutahura n'impano z'Imana.
Wakati mtu alipoteza ushirika na Roho Mtakatifu, alikuwa kama mtu mwenye ulemavu katika hekima, kuelewa na karama za kiroho.
Birababaje ko umuntu azava mu isi adakoze ico yaremewe.
Inahuzunisha mtu kutoka duniani bila kutenda kile alichoumbiwa.
Hanyuma icya gatatu, umuntu yatakaje Edeni.
Cha tatu, mtu alipoteza Edeni.
Mwibuke ko muri Edeni hari igiti cy'ubugingo,
Kumbuka Edeni kulikuwa na mti wa uzima
hanyuma harimo igiti kimenyekanisha ikibi n'iciza.
na mti wa kujulisha maovu na mazuri.
Hanyuma kubaho kw'Imana kwari gutwikira ingobyi ya Edeni.
Uwepo wa Mungu ulikuwa unafunika bustani la Edeni.
Imana yabirukanye mu ngobyi kugira ngo batazajya ku giti cy'ubugingo bakaramira mu cyaha iteka ryose.
Mungu aliwafukuza kwa bustani ili wasile katika mti wa uzima, waishi katika dhambi milele.
Harimo igiti cy'ubugingo, ikimenyekanisha ikibi n'iciza.
Kuna mti wa uzima unaojulisha maovu na mazuri.
Kubaho kw'Imana kwari gutwikiriye ingobyi.
Uwepo wa Mungu ulikuwa umefunika bustani.
Icyampa byibuze kubaho kw'Imana kukagaruka mu itorero.
Natamani basi uwepo wa Mungu urudi kanisani.
Muri 86 nkizwa,
96 nilipookoka,
nabonye abana b'abakobwa bakubura imbuga y'urusengero bavuga mu ndimi buzuye Umwuka Wera.
niliona wasichana wakifagia uwanja wa kanisa wakinena kwa ndimi wamejaa Roho Mtakatifu.
Ejo ku cyumweru hazaza umurozi yakandagira aho bakubuye akikubita hasi.
Jumapili mchawi akija akanyage mahali wamefagia, alikuwa anaanguka chini.
Nabonye korali iririmba ahantu hose ari umudayimoni agahita ataka akavuza induru.
Nimeona kwaya ikiimba hapa, kila mtu mwenye pepo anapiga yowe akitoroka.
None dusigaye dusangira igaburo n'abatinganyi.
Siku hizi tunachangia meza ya Bwana na mashoga.
Umuntu agira abagore babiri cyangwa abagabo babiri, akongera agakomeza agakora umurimo w'Imana.
Mtu ana wake wawili ama waume wawili anazidi kufanya kazi ya Mungu.
Mwaretse kubaho kw'Imana kukagaruka.
Simwache uwepo wa Mungu urudi.
Twasenze ngo kubaho kw'Imana gutwikira itorero,
Situombe uwepo wa Mungu ufunike kanisa lake.
tukongera kubona Imana ikora.
Tuanze kuona Mungu akifanya kazi.
Mwari muzi ko kubera ko kubaho kw'Imana kwagiye,
Je, mnajua kwamba maana uwepo wa Mungu ulitoweka,
ibitangaza basigaye babihimba?
miujiza siku hizi inabuniwa.
Nkunda itangazamakuru,
Napenda vyombo vya habari.
bariya abana barakabaho.
Wale watu na waishi milele siku zote.
Hari abantu bazi kwanariza ishusho,
Kuna watu ambao wanajua kuchunguza vitu.
bakamenya ko ibyo bintu byakozwe ari ibihimbano,
Wanajua vitu hivyo kama imefanywa ni mifano.
hanyuma ejo bakazagushira hanze.
Kesho wakuweke nje hadharani.
Mwebwe hano Kenya nta birahagera.
Hapa Kenya haijafika. Labda
Umuntu yatakaje ingobyi ya Edeni.
mtu alipoteza bustani la Edeni.
Icya kane, umuntu yatakaje ubwiza bw'Imana.
La nne, mtu alipoteza utukufu wa Mungu.
Iyo uvuye mu bwiza bw'Imana ntabwo ushobora gukora icyo waremewe,
Ukitoka kwa utukufu wa Mungu huwezi timiza kile ulichoumbiwa.
ntabwo ushobora gukora icyo Imana yakuremeye gukora.
Huwezi fanya kile Mungu alikuumbia kufanya.
Ushobora gukora ibindi ariko bitari ibyo waremewe.
Unaweza fanya mengine lakini si yale uliyoumbiwa.
Icya gatanu, umuntu yatakaje ubutware.
Cha tano, mtu alipoteza mamlaka.
Umuririmbyi yaririmbye ngo kwa Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi iyo twizeye amagambo ye nk'uko yayatubwiye.
Mwimbaji alisema kwa Yesu tuna mamlaka, tuna uwezo tukiamini maneno yake kama vile alivyotuambia.
Iyo urebye ukuntu dusigaye dutinya abarozi,
Ukiangalia vile tunaogopa wachawi siku hizi.
uhita ubona ko dusa n'abatakaje ubutware.
Unaona sisi ni kama watu waliopoteza mamlaka.
Ipusi ishonje yabuze ibigira ivuze nabi, ubwo baba bakurangije.
Paka mwenye njaa anayetafuta chakula unasema wewe wamekumaliza.
Igihunyira cabuze aho gitaha cavuga ngo ubwo barakwishe.
Bundi amekosa mahali pa kulala unasema wewe wamekuua.
Ikibabi caguye imbere y'irembo ukihasanze mu gitondo ubwo ni wowe bashaka.
Unasema tu kila kitu ni wewe wanatafuta.
Ubwoba mufite buterwa n'iki?
Uoga mko nayo ni ya nini?
Mwasomye Mariko 16 umurongo wa 17.
Ulisoma Marko 16:17.
Ibimenyetso bizagendana n'abizera: bazirukana abadayimoni, bazafata inzoka, bazanywa ikintu cyica naco kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku bagwayi bakire, bazavuga indimi nsha.
Ishara za wanaoamini. Watafukuza mapepo, watashika nyoka, watakunywa sumu na haitawadhuru, watawekelea ugonjwa mikono wapone, watanena ndimi mpya.
Ubu Imana ishaka ko upfa,
Mungu akitamani ufe,
ibikwica ko bikuzuyemo,
si ya kukuua ni mengi.
n'inzoka ziri mu nda yawe wazihurusha ngo zikurye, zakurya zigatunguka inyuma.
Hata nyoka wako tumboni mwako, Mungu akiwapea ruhusa wakukule, watakukula watokee nje.
Ufite ubwoba bw'iki?
Unaoga wa nini?
Ubu si iyo usinzira uba wagiye.
Kilala unaenda wapi?
Imana ishaka ntiwakomerezayo.
Mungu akitaka si unaweza enda hivyo na uende.
Ijambo rivuga ngo ntutinye ryanditse inshuro 365.
Neno linasema usifadhaike limeandikwa mara 365.
Buri munsi aravuga ngo ntutinye ndi kumwe nawe.
Kila siku wanasema usiogope, niko pamoja nao.
Ariko kubera ko wavuye munsi y'ubutware bw'ubumana,
Lakini maana umetoka chini ya mamlaka ya uungu.
kimwe mu bigaragaza ko ufite ihungabana ni ubwoba ugendana.
Mojawapo inadhihirisha una wasiwasi, ni woga unatembea nao.
Cya gatandatu, yatakaje ubuzima bufite intego.
Cha sita, alipoteza maisha yenye lengo.
Uko ibisekuru byagiye bisimburana,
Vile ambavyo vizazi vimezidi kuwa,
umuntu yagiye yibagirwa uwo agomba kuba we,
mtu ameenda akisahau yule anastahili kuwa, sababu ya kuishi kwake, pale alipotoka na anapokwenda.
impamvu yo kubaho, aho yaturutse n'aho agiye. Umuntu yibagiwe impamvu yo kubaho,
Mtu alisahau sababu ya kuishi kwake,
yibagirwa uwo ari we,
alisahau yeye ni nani,
yibagirwa aho yaturutse n'aho agiye.
alisahau alipotoka na anapokwenda.
Uzi ukuntu Kayini yavuze?
Unajua vile Kaini alivyosema?
Yaravuze ngo igihano cy'urupfu kindutiye ibindi bintu byose.
Alisema adhabu ya mauti ni bora kuliko mengine yote.
Imana yaramubwiye ati gupfa ko ntabwo uzapfa, uzaba icigenge n'inyererezi.
Mungu akamwambia kufa utakufa, utakuwa mtu wa kuzurura tu.
Ibaze kubaho ubuzima buri aho budafite icyerekezo.
Fikiria kuishi maisha ambayo hayana mwelekeo.
Reka nsoze gutyo.
Nimalizie hivi.
Twasomye ijambo rivuga ngo mugandukire Kristo,
Tumesoma neno linasema tiini Kristo.
hanyuma Kristo agomba kuba umutwe wacu,
Kristo awe kichwa chetu
hanyuma tukamwumvira muri byose.
na tumtii kwa kila jambo.
Ubuzima budafite Kristo mu by'ukuri burababaje, kandi hari abantu benshi bashobora kuba mu rusengero ariko Kristo atari umwami wabo.
Maisha bila Kristo inahuzunisha. Kuna watu wengi wanaweza kuwa kanisani lakini Kristo si Bwana wao.
Nagira ngo twunamishe amaso dusenge.
Tuinamishe macho tuombe.
Ndabizi ko dukijijwe hafi twese,
Najua karibu sote tumeokoka.
ariko wakwihangana Yesu ukamugira umwami w'amaso yawe,
Lakini unaweza vumilia ufanye Yesu Bwana wa macho yako.
wamugira umwami w'amagambo uvuga.
Unaweza mfanya Bwana wa maneno yako.
Yesu wamugira umwami w'imitekerereze yawe,
Yesu unaweza mfanya Bwana wa fahamu zako.
wamuha uruhusha akayobora urugo rwawe.
Unaweza mpatia ruhusa aongoze familia yako.
Yesu wamuha umwanya mu mutungo wawe.
Unaweza mpatia nafasi kwa mali yako.
Uyu mugoroba wakwihangana Yesu ukamwegurira ejo hazaza akahayobora.
Jioni unaweza kubali mpatie Yesu kesho yako aiongoze.
Kuri uyu mugoroba Yesu wamugira umwami w'ibyo utinya n'ibyo ufitiye ubwoba.
Jioni ya leo unaweza fanya Yesu Bwana wa yote unayoogopa.
Ibyo bintu byose wabimwegurira.
Vitu hivyo unaweza peana kwake vyote.
Wababarira abaguhemukiye kuri uyu mugoroba.
Unaweza samehe waliokusaliti jioni ya leo.
Ibikomere byawe kuri uyu mugoroba wabiha Kristo.
Vidonda vyako leo unaweza vipatia Kristo.
Uhari wahaguruka tugasengana,
Kama upo unaweza simama tuombe pamoja.
ubwize Imana ukuri.
Semeza Mungu ukweli.
Mana, mu izina rya Yesu,
Mungu, katika jina la Yesu,
ijambo ryawe ni ubutware,
neno lako ni mamlaka.
ijambo ryawe ni ubushobozi.
Neno lako ni uwezo.
Iyo tuvuye mu kubaho kwawe,
Tunapotoka kwa uwepo wako,
tubaho ubuzima budafite icyerekezo.
tunaishi maisha yasiyokuwa na mwelekeo.
Birashoboka ko kubaho kwawe kwagiye kwimuka,
Yawezekana uwepo wako ulitoweka,
tukimika amategeko, tugashiraho imihango, kandi ibyo ntibishobora gukiza umuntu kiretse iyo bitwikiriwe no kubaho kwawe.
tukaweka amri na desturi, na hivyo haviwezi okoa mtu, labda ikifunikwa na uwepo wako tu.
Kubaho kwawe nikugaruke.
Uwepo wako na urudi.
Reka tubeho ubuzima buryohewe, reka tubeho ubuzima bwishimye, reka turyoherwe n'agakiza.
Acha tuishi kwa maisha matamu, tuishi kwa maisha ya furaha. Acha wokovu uwe mtamu.
Kuba turi abantu bahishwe, kuba turi abantu batambutsweho n'umurimbuzi, kuba tutazarimbuka by'iteka, biruta amafaranga tuzatunga, biruta abana tuzabyara, biruta imigabane yose y'isi.
Kuwa watu waliofichwa, kuwa watu waliopitwa na mwangamizi, kuwa tutaangamia milele ni zaidi kuliko pesa tutapata, ni zaidi ya watoto tutakaowazaa, ni zaidi ya urithi wote duniani.
Ico wakoze ku musaraba kirahagije, ibisigaye ni inyongera uzaduha.
Kile ulifanya msalabani kinatosha, yanavyobaki ni maongeza tu.
Pawulo yaravuze ngo uwaduhaye Kristo azamuduhana n'ibindi byose.
Paulo anasema aliyetupa Kristo atakosaje kutupa?